Ukitaka lingine unaniita Evangelist Davy Amoh. Ukienda YouTube channel unatafuta Evangelist Davy Amoh ndio unipate. Ukitafuta tu Davy Amoh utanipata. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Najua kuna wenye wako na smartphone wataenda kutafuta wahakikishe kama ni kweli. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Nani anapenda kuitwa kiongozi? Kama umewahi tu kuitwa kiongozi ama unapenda hata uitwe kwa kiongozi kanisani? Nani? Ama uitwe tu kiongozi kwa chama? Nani? Hakuna uwezekano unatamani kuitwa kiongozi ama unapenda ukiitwa kiongozi unajiona uko sawa. Ni nani? Mimi sipendi. Kwa sababu gani? Mimi sipendi kuitwa kiongozi. Unajua ukiwa kiongozi wewe ni mtumishi, wewe si kiongozi. Biblia inaniambia kwamba katika Mathayo kama 23:10 inasema wala usimuite yoyote duniani kiongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja na Yesu, na ni Yesu Kristo. Sasa kama Yesu Kristo ndio kiongozi ni mmoja tu, sasa mimi nitakuwaje kiongozi? Sasa niitika Nyasaye. Mimi ni mtumishi. Wanasema bali uitwe mtumishi. Ukiwa kiongozi wewe ni nani? Ni mtumishi. Yaani wewe ni kwa kutuma tu, akikwambia enda na unaenda. Nyinyi si mnatumanga pasa, wewe enda Igara kwa loku na anaenda. Sasa wewe yeye ni mtumishi wenu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tujakuja hayo, tunataka kufundishana na tukufundisha tunaulizana maswali. Akiuliza maswali hivi mtu anajibu. Nataka kufundisha siri ya mafanikio. Ambia mwenzako siri ya mafanikio. Maana tumeng'ang'ana tukiomba kutaka kufanikiwa na hatujafanikiwa. Ukiuliza hapa kila mtu, kuna mwenye ataniambia nataka ninunue gari. Kuna mwenye anataka awe brand operator. Kuna yule anataka awe daktari. Kuna yule hata ni mzee amezeeka lakini anataka aendeshe ndege. Na hajaendesha. Kwa nini? Unajua ni kwa sababu gani haujaendesha? Nani anataka Biblia? Niko na Biblia hapa hata sitaki kusoma. Ama mko nazo wote? Kama mko nazo wote fungueni Mathayo. Nimekwambia siri ya mafanikio, si ndio? Aya, fungua Mathayo 5:8, unisomee 8 peke yake. Nataka kusoma vitabu 50. Usichoke, vitabu 50. Leo ni siku ya Mungu, si ndivyo? Soma
Mtakatifu 5 mstari wa 8.
5:8.
Inasema, heri wenye moyo safi, maana hao watauona Mungu.
Tulia chini. Eti heri wenye mioyo safi, maana hao watafanya nini? Watamuona Mungu. Wamesema heri wenye wanaenda kanisa asubuhi. Wamesema heri wenye wanaenda kumobu kanisa. Wamesema heri wenye wanasimama kwa madhabahu. Na wamesema heri wenye wako na suti. Heri we moyo safi. Je, moyo wako uko safi? Maana sisi wote tunakuja kanisani kung'ang'ana ili siku ya mwisho tumuone nani? Mungu. Si ndivyo? Ama kuna yule anakujanga tu kwa sababu walisika fulani vizuri pia nitakuwa hivyo. Kuna yule anaenda kwa ajili hiyo. Tunaenda kwa ajili ya kutafuta uso wa nani? Wa Mungu. Na je, moyo wako uko safi? Moyo wako uko safi? Hapo ukifikia hapo mtu ananyamaza. Kwa sababu kila mtu ana moyo ule una mambo yake. Unajua siku moja nikakuja nikakaa chini nikafikira nikasema, nikaimba nifundishe kuachilia walionikosea, niachilie. Kwa sababu moyo wako una mambo mengi. Mtu akikukosea tu hata kidogo, mtasameana mbinguni. So wao tunasema hivi. Hata mume na mke wakikosana kidogo, mke anashinda kukumbusha mwanaume kila jambo kitokea na kukumbusha, unakumbuka mwaka fulani, unakumbuka mwaka fulani.
Alafu ananiambia anaomba kumuona Mungu, na hilo jambo liko kwa moyo wake linamzuia kumuona Mungu. Hakuna siku utamuona Mungu ukiwa umeyabeba mizigo. Ni lazima uachane na hiyo mizigo. Biblia inasema ukitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu ni lazima ujikane nafsi yako na ubebe msalaba wako kila siku ukimfuata Yesu Kristo. Na utamfuata aje ukiwa umebeba vikwazo kwenye moyo wako? Ulikosana na jirani kwako, hata kuku ya jirani ikafanya makosa, ikaruka fence ikafika kwako, ndio utaona mawe. Miss, miss. Kwa sababu una hayo tu umeyabeba. Alafu unaniambia unang'ang'ana kumuona Yesu Kristo mgani? Bwana Yesu asifiwe. Ati heri wenye mioyo safi, maana hao watafanya nini? Watamuona Mungu. Moyo safi ni ule moyo wa msamaha. Moyo safi ni ule moyo wa kuona mwenzako kama wewe. Kwa sababu maandiko yanasema mpende jirani jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe.
Amen. Amen.
Wewe uko kanisani lakini mwenzako na wewe bwana, kwa ukiona mwenzako unataka kutapika. Na hakuna. Uko njaa sababu hautapiki. Ungekuwa umeshiba ungetapika. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo tunakimbia mbio na masaa. Nisomee Zaburi 24:1. Inasema nini? Zaburi 24:1, alafu mwingine afungue tu Zaburi hiyo hiyo 51:10. Mwingine Zaburi hiyo hiyo 73:1. Mnasoma tu mstari moja moja.
Nitasoma Zaburi 24.
Moja.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Sikiza sasa. Nchi na vyote vijazavyo, hata wewe ulivyo na vyote vilivyojaza hii dunia ni mali ya nani? Ya Bwana. Na sasa mbona usifanikiwe? Na kila vyote unamwabudu Mungu, unakuja kanisani unamwabudu Mungu na haufanikiwi kwa nini? Na vyote vinavyojaza nchi ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usifanikiwe? Hata mavazi mazuri unayoona duniani ni mali ya Bwana. Kila kitu unayoona, ng'ombe, mbuzi, kondoo, nini zote, takataka zote, ile unaonanga mwenzako akinunua na unaona roho chafu, kukoyo, babolambo koyo kwa hali hali. Unaingia tu unataka ni wewe ungelikuwa naye, unaona uchafu, unakasirika kwa sababu alinunua. Kwa nini anajionyesha? Mwenzako akikula vizuri na abo bamanya kuli na chingende chinyama. Roho inakuingia chafu. Na umesema vyote katika hii dunia ni mali ya nani? Ya Bwana. Na huyo Bwana ndio unayemwabudu kila asubuhi Jumapili. Kwa nini hujafanikiwa? Kwa nini hujakuwa sawa? Mwenye alipata Zaburi 51 asome.
Nasoma.
51:10.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi,
Ati sasa huyo ni Daudi analia, anasema ee Mungu uniumbie moyo safi, maana alijua moyo wake hauko sawa. Wewe umejua moyo wako uko sawa ama hauko sawa? Moyo wako uko sawa? Wewe moyo wako ndio unapenda watoto wa jirani. Kwamba mwana wa jirani hapa na bwana, na wewe unaweza kuona Mungu tu unalala kwa mganga. Uone kwa nini amekuwa na bwana. Kwa nini anataka kwenda university? Mtoto wa mwenyewe akianza, ukiona anaanza kuinuka unasema hata kama anasoma tuone kama atafika wapi. Unaona sasa amesoma amemaliza, unasema hata kama amemaliza atapata kazi. Ukiona akipata kazi, hata kama hata amepata kazi atafanya miezi. Akimaliza miezi 2-5 unasema huu mwaka uishi. Kwa sababu moyo hauko sawa. Moyo. Kijana anasoma lakini akiona mwenzake na kitu mzuri anaona tu huyu hawezi nini? Huyu hawezi nini? Sasa ndiye anatumika kuroga kwenda kuokota makataza huyo kupeleka waroge. Anadhani atafanikiwa. Unaporoga mtu ni wewe unajiroga. Ukiroga mtu na Mungu anasema okay, huyu anaroga mtu ili afanikiwe. Tuone yeye akiwa atafanikiwa. Sasa haufanikiwi. Hiyo ndio sababu hauendelei na haufanikiwi. Bwana Yesu asifiwe. 51:10 inaendelea.
uifanye upya roho ya.
Ati afanye upya roho yako ifanyike upya. Usidhani venye huko uko sawa. Yafaa ufanyike upya kila siku. Unachonga magoti unamwambia Mungu, ni mimi muasi tu niliye hapa, ni mimi ambaye sifai. Lakini sisi tunaonanga tu sisi ndio tulitosha.
Kama mimi naweza kuimba nikija hapa nasema sasa ikiwa mimi niko na neema ya kuimba, Mungu ni hata toba hatuna. Tunaenda tunafika tunasema asante Baba kwa kuwa wewe yu mwema. Wewe Bwana akufanye roho yako iwe pia kila siku. Uwe mtu wa unyenyekevu na kutii. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ingi vitabu utasoma ukiwa nyumbani. 73:1 inasemaje? Mtu hajafungua bado.
Zaburi 73:1. Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli.
Eti?
Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli,
Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli. Israeli ni wewe na mimi. Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli. Ukiwa mwema naye Mungu anakuwa mwema. Endelea.
kwa hao walio safi mioyo.
Sikiza. Wema Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio nani? Sema mwenyewe. Kwa wale walio safi wa mioyo. Usidhani Mungu ni mwema, anasema tu Mungu ni mwema amenipigania. Si Mungu amekupigania hata wakati mwingine. Wakati mwingine ni miungu yako. Mungu ni mwema kwa hao walio wasafi wa mioyo. Sasa Mungu anabariki wale wako wasafi wa mioyo. Hata ukiomba, ukiimba, ukifanya nini, lakini moyo wako hauko safi, ni bure. Heri uache kwenda kanisa. Unaweza kuwa kiongozi ukakaa kwa madhabahu venye wachungaji wamekaa. Ukawa kwa mchungaji ukakaa, lakini siku ya mwisho unaonanga wakati mwingine niliona mlevi anaambia mtu ati bali wa gospel ndio watakuwa kuni zetu. Nikasema ai, wa gospel watakuwa kuni ya mtu mlevi. Nikasema ai, kwa nini mtu akwambia wewe utakuwa kuni yake? Matendo na moyo wako. Ameona moyo akasema huyu hata akiomba sioni akienda mahali. Hata nikifuata huyu tukaenda naye kanisani nikulipoteza na nipoteza. Heri mimi nibaki tu na moyo wangu safi nikae hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Imeisha. Yohana wa kwanza 3:2 inasemaje? Tengeneza moyo wako Bwana, ufanikiwe. Wacha kuchoka kwenda kanisa. Kanisa halikupeleki popote. Na kuwa na cheo kanisani kama mimi hainipeleki popote. Hata ukiitwa evangelist, ukaitwa mwimbaji bila moyo, kazi bure. Ambia mwenzako hiyo ni kazi bure unayoomba. Ambia chunga maombi yako yasiwe kelele kwa Mungu. Na mjanisema venye nataka. Ambia mwenzako asikiza akwambie akujibu bwana. Ambia mwenzako na anasikiza anakujibu. Ambia mwenzako chunga maombi yako yasiwe kelele kwa Mungu. Amekujibu nini? Kama amenyamaza jua ni huyo. Huyo ndio kelele kwa Mungu. Ni sawa, inasema aje? Yohana wa kwanza 3 anzia 2 na 3 tu.
Yohana wa kwanza 3 mstari wa 2 inasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu,
Eti sasa wewe na mimi tu wana wa nani? Wa Mungu. Si ati tu wakubwa wa Mungu ama tu wa watu wa Mungu. Wanasemaga si ni watu wa Mungu. Ati habari zenu watu wa Mungu. Watu wa Mungu ni wale wa mataifa wale. Sisi tuliofanywa upya ni wana wa nani? Wa Mungu. Endelea.
wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa.
Unasikia? Haijadhihirika bado. Nini utakuwaje siku ya mwisho? Utakuwaje? Haujajua. Nani anajua? Na haujatengeneza moyo na haujajua siku ya mwisho utakuwa wapi. Endelea.
Lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye,
Wacha nikuulize. Wewe uko na uhakika utafanana na Yesu? Ikidhihirika leo kwamba wewe ni mwana wa Mungu, utafanana na Yesu? Mwingine atasema, mimi ni sura mbaya. Si ndio? Wewe mwanadamu tunaangaliaga mtu kwa sura jinsi alivyo. Lakini wewe, je, ikidhihirika leo utafanana na mwana kondoo wa Mungu? Usinijibu. Utafanana na yeye? Ama matendo itatofautisha? Ama sura? Ama moyo? Si mwana wa Alijitoa akasema, licha mimi si mbaya, lakini nitajitoa niende nikufe kwa ajili ya hawa kuokolewa. Na akajitoa akakuja duniani akakufa. Lakini wewe wakisema kuku ya jirani akanapelekwa ndani, uko na 40,000, hadi wanataka shilingi 500 ndiye aachiliwe. Unasema wakae akende nako. Hauwezi hata ukamhurumia ukasema niko na pesa, wacha nimlipie shilingi 500 akatoka. Wewe nani alipa shilingi 500 mimi nikiwa nimeshikwa nikatoka? Hakuna bwana. Hakuna. Usinidanganye. Ikiwa ukitoka kanisani unalalamika, alafu utatoaje kwangu? Ukitoa kanisani wakisema fungu la 10, wakisema mambo ikifika 5 unasema kwa manyenge mbwefwezi kwenya kulia. Alafu utatoaje nini? Utatoaje kwa mwenzako? Utafananaje na mwana wa Mungu? Maliza. Hiyo tatu inasemaje?
3. Na kila mwenye matumaini haya
Kila mwenye matumaini na kutengeneza moyo wake, hayo matumaini ya mwana kondoo.
katika yeye hujitakasa
Katika yeye anajitakasa. Wewe huwa unajitakasa. Kwanza nani huwa anaomba kila jioni akijitakasa akisema, Mungu, leo hii mchana nimeupita mambo mengi na naomba Mungu nitakase? Nani? Ukikula ukishiba ukimaliza unasema mbele ni kuzuri. Hata wengine wanaanza tu kulala kwa nini? Unaona mate inatonya. Mate inateremka, analala kwa kiti. Juu amekula ameshiba, amekula ya samaki, sasa hana shida, hajui ya kesho kama uhai anao ama atahitaji. Yeye anamaliza hivyo. Si hivyo? Ndivyo sio? Lakini hawezi kujitakasa. Ati yule ana matumaini na kila anafanya na kanisa venye anaenda ni lazima ajitakase. Yule ana matumaini, si kama wewe mwenye hauna matumaini. Unasemanga tete menyereza hulwa kuba kumenya hulio, lakini hauishi kwa ajili ya matumaini ukijua Mungu yuko. Maliza.
kama yeye alivyo mtakatifu.
Ati ujitakase na uwe kama yeye mwanakondoo alivyo nini? Mtakatifu. Sasa umekuja kujua kwamba hautafanana na yeye juu yeye ni mtakatifu. Mama, utafanana na yeye? Hautafanana kwa sababu wenye wanalianga kwaenda kupiga mifupa ni wewe huwa unapiga. Wenye wanalia nyumba za wenyewe kubomoka vitina ni wewe. Wenye wanalia watoto wenyewe kusoma wanaropa ni wewe. Wenye yote. Yaani ukitaka kujua ile imefanyika last week, wanakuja kutafuta kwako. Sasa, amani ndaulira wewe na ume unataka na vitu kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi. Nikaenda ikafika hivi kwa polisi wakasema hivi. Na hukuenda. Haukuenda, lakini unasema paka venye walienda Busia kotini walisema hivi, wakasema hivi, jaji akaamua hivi. Lakini haukuwa huko. Yaani wewe ni redio, wakitaka kununua kaseti la mabaya na mazuri kwako. Wakitaka kusikia redio ni kwako. Hiyo. Alafu sasa hiyo ndio itafanya usifanane na nani? Na mwana kondoo wa Yesu ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kufundisha juu tumekuwa tunazungumzia moyo. Sasa nataka nikufundishe aina za mioyo yenye nyinyi sisi tuko nayo. Aina ya nini? Ya moyo. Ambia mwenzako aina ya moyo wako. Luka 8. Luka 8:5. Anza. 8:5.
Luka Mtakatifu 8:5 inasema, mpanzi alitoka kwenda kupanda
Ambaye warura kucha kuraka, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Tena alipotoka akaenda akapanda kwa nani, akajenga permanent. Akatoka akaenda akajenga kwa nani, watoto wakasoma. Akatoka akaenda akapanda kwa fulani, wakaendelea. Akatoka akapanda kwako na ukawa masikini wa kulia na kuomba. Endelea.
naye alipokuwa akizipanda,
Alipokuwa anapanda.
nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila.
Hapo tulia kwanza. Eti zingine zilianguka karibu na nini? Na njia. Sasa wewe uko na moyo wa barabara. Moyo wa barabara ni huu. Moyo wa barabara ni huu. Ulioleka, unajua niko na Bwana, lakini leo wenye wanakuambia wewe kwa nini hujaenda shambani oliwe mwe.
Kwenu. Ndoa ya on off. Leo hii wakisema kanisani kutoa na nango, unakuja kanisa wiki. Wakisema kuna kitu fulani kinafanyika, unatoka, unakwenda unakaa nyumbani. Huo ni moyo wa barabarani. Leo kanisa hili, kesho muombaji mwingine akitokea unaenda, kesho mwingine akitokea unaenda, utaenda mpaka utafute Mungu ushinde. Moyo wa barabarani. Na huo moyo hakuna siku utakuwa sawa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea. Moyo wa pili.
Mstari wa 6. Zingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa.
Sikiza. Zingine zikaanguka kwenye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka. Moyo wa mwamba. Moyo wa mwamba ni moyo huu, haushauriki kabisa. Ukiamua umeamua. Ukisema leo, umeiona kitu mti ikimea kwa mwamba ikakua, lazima ukauke. Na wewe hata neno likikuja ndani mwako ni lazima lipite tu, lazima likauke. Hakuna siku litamea ndani mwako na likatumika. Moyo wa mwamba, moyo ambao ukishauriwa haukubali mashauri, hauna mashauri, hausikii la mtu. Ukiamua umeamua. Bwana Yesu asifiwe. Una moyo upi? Unashaurika wewe? Moyo ukiamua leo kwa hii madhabahu hakuna wa kukaa, umeamua. Wakikwambia hapana, hii ni madhabahu ya wachungaji, wanasema wachungaji ndio nini? Hakuna. Ukisema wewe ulikuwa ndio mama, wewe wanaheshimu Bwana. Ati Bwana ndio nini? Yaani mimi si mtu, yaani mimi pia nilizaliwa kama yeye. Moyo usioshaurika. Mtoto akiwa mdogo anapokuwa anajiona sasa yeye pia ametosha. Kama ni msichana anaona kifua pia iko sawa, inakaribia ya mama, anasema mimi mama ataniambia nini? Ni mimi pia ni mwanamke tu kama yeye. Akitaka ngumi na akuje. Yaani hashauriki. Akiambiwa kushauriwa na mama yake haoni kitu. Kama ni kijana akiwa amesema kila mtu na maisha yake. Wengine siku hizo wanasema maisha ni yangu, wewe shughulika na yako. Asipangwingwi. Hiyo ndio mnapenda. Sasa ukienda kwa simba nyingi unasikia ndo sipangwingwi. Sipangwingwi. Au hutaki kupangwa na nini? Huo ni moyo wa mwamba. Endelea.
7. Zingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga.
Hey, wengine ikaanguka kati ya miba na miba ikamea nayo na ikasonga. Sasa moyo wa miba. Moyo wa miba ni huu moyo. Moyo wa vita kwa watu kanisani. Ukiona mtu mwingine anainuka hautaki, moyo wako unakuuma, lazima udunge tu vitina kila wakati tu tu tu, mikuki akihepa mikuki. Wewe ni moyo wa miba. Kama unapendanga kupiga watu wenyewe vita, una moyo wa miba. Kama unapenda masengenyo, una moyo wa miba. Hauna moyo wa utulivu. Una wa nini? Wa miba. Uliza mwenzako, moyo wako una miba. Akikataa umuulize umeisengenya. Kama ameisengenya mwambie ni wewe wa moyo wa mwiba. Kwa sababu moyo wa miba una masengenyo zaidi. Kila hakijafanyika kwa mke wa pasta unasema na leo umeona kwa mke wa pasta alikuwa hata siji, hata ukweli mimi siwezi hata nikavaa hivyo nikaenda kanisani. Unavaanga aje? Hivi nikavaa hivyo mimi nikaa hivyo nikuje kanisani. Ni heri niwache tu. Sasa hapo umenunua hapo kanguo ka shilingi 250. Ai, heri niwache. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona uko sawa. Moyo wa mwiba. Sasa huyo mke wa mchungaji akianza akiona anasema sasa huyu ameniona hivi, ikiwa mimi ananiongea. Sasa anakosa kuja kanisani, anakosa kumtumainia Mungu kwa sababu wewe wa huo moyo wa mwiba, wewe. Na watu wa moyo wa miba kama wewe ndio wanafanya kanisa nyingi zinaanguka, ndio wanafanya ndoa nyingi zinavunjika, ndio wanafanya watu hawaendelei kwa huduma. Wewe wa moyo wa mwiba. Endelea.
8. Nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri,
Sasa huo ndio moyo. Vingine vikaanguka kwenye udongo mzuri.
zikamea zikazaa moja kwa mia.
Tulia, tulia chini.
Kaa chini. Ukaanguka kwa udongo wa nini? Wa rutuba. Ikazaa mia kwa mia. Wewe mshirika, wacha nikuulize tu wewe mama. Umeokoka miaka ngapi sasa hivi? Inaweza kufika 5. Inafika hata inapita. Umewahi watu wangapi wakaokoka? Hata mmoja hapo. Sasa moyo wa rutuba ni moyo ule mtu akiona anaona kweli huyo mtu mahali penye huwa anaenda ni pazuri, wanafundisha vizuri. Wacha mimi pia Jumapili unaona tu asubuhi wanasema dada fulani unaenda kanisa gani? Wacha tuende na wewe. Huo ni moyo wa rutuba ama udongo wenye umeanguka kwa udongo ya rutuba. Huo ni moyo unazaa mia kwa mia, moyo unaofanya uinjilisti kwa wengine. Si moyo unapiga watu vita, si moyo unajiona wewe ndio unatosha, si moyo unajiona wewe unahubiri sana, si moyo unajiona wewe unafundisha sana. Hiyo ni ujinga. Hata leo hii mimi nikawa mkubwa, nikaja nikaona niko sawa, naweza vaa vizuri, nikanona nikawa mzuri, na kuja na gari pale, ni bado naheshimu madhabahu. Hata mwenye yuko akiwa na anakuja na viraka, ninamheshimu kwa maana nina moyo ule wa kutaka kuinuliwa na Mungu. Lakini wewe ukiinuka kidogo, mtoto wako mwelano yacha huskari haita homa kapama nende Mungu, naona mchungaji ana kapama nende wachungaji bandi bo, sasa ataniombea baraka gani? Ataniombea gani? Haujui yeye ndiye aliyeombea hao watoto wako akasonga. Unasahau. Haleluya. Haleluya. Ujue kuwa Mungu haangalii kama wewe. Wewe unaniona chini nilivyo, venye nimekonda. Mungu haniangalii mimi hivi. Mungu anaona moyo wa mtu. Mungu anaangalia nini? Moyo. Haangalii sura ya mtu, haangalii cheo chako. Wewe ukiwa unang'ang'ania cheo uonekane, sorry, ambia mwenzako pole bwana. Kwa sababu Mungu haangalii cheo, Mungu haangalii elimu, Mungu anaangalia moyo.
Amen.
Hujawahi ona watu wenye wako class 3 lakini wana gari? Mtu wa class 3 alimaliza alikwamia 3 na kuna gari. Mimi naweza sema wako, maana ndugu yangu mkubwa alikwamia class 3 juu kuandika jina lake na ana gari. Tena mwenyewe anaendesha, si hata anabebwa. Sasa Mungu angeangalia kama mwanadamu hangepata. Juu angeangalia ako na cheo gani, alisoma mpaka wapi aandikwe, ana mavazi gani aandike, ana nini na nini aandike, sura yake na unono wake aandike. Lakini Mungu hakuangalia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa moyo wako ni moyo gani? Moyo ule wa udongo nini iliyo zilizoanguka kwa udongo wa rutuba, huo ndio moyo safi Mungu anataka. Anasema heri wenye mioyo safi, maana watafanya nini? Tumalizie bwana. Mithali 4:23 inasemaje? Mithali 4:23 inasemaje?
Mithali 4:23 inasema, linda moyo wako kuliko yote
Linda moyo wako kuliko yote uyalinda unalindayo. Moyo wako. Wajasema linda ng'ombe, wajasema linda boma, wajasema linda kanisa, wamesema linda moyo wako wewe. Moyo wako wewe linda. Wacha kulinda vitu za dunia ukisahau kwamba kuna kitu unatakana kulinda. Kama kuna kitu unatakana kulinda kiwe safi, ni nini? Ni moyo. Maliza. Kwa sababu gani wanataka ulinde moyo? Malizia hao.
maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Yes. Eti ulinde moyo, maana uzima wako unatoka kwenye moyo wako. Moyo wako ukiwa safi na uzima upo. Moyo wako ukiwa safi na amani ipo. Moyo wako ukiwa safi na baraka zipo. Ulinde moyo wako kuliko yote ufanyayo nini? Uyalindayo. Wengine tunalinda tu mali. Mimi nikiwa nalala, kuna siku mayai linda ukajiuliza moyo wangu ukiwa sawa, uko sawa kweli ukiwa unalala? Lakini unajiuliza ng'ombe nimeangalia hapo kweli.
Unaruka, unaenda kuangalia ng'ombe. Na jikoni nilifunga kweli, na nilikuwa nimeacha hapo mboga. Kuhusu saa hizi nimekula. Lakini haukumbuki kwamba moyo wangu uko sawa. Wacha niende mbele za Mungu nimwambie Mungu moyo wangu hauko sawa. Haulindi moyo. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako ndio maisha yako. Moyo wako ndio wokovu wako. Moyo wako ndio kuinuliwa kwako. Usidhani kuinuliwa ni kunatoka kwa elimu wanafunzi wanaosoma. Kuinuliwa kwako na kazi yako haitoki kwa elimu unayosoma, inatoka kwa moyo wako ulioutengeneza ukawa safi.
Yes, preach.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukija kanisani eti unakujanga kupima tu mahewa, haujatengeneza moyo. Unakuja tu unatoa sasa sadaka, ukikuja unakuja na 1,000 umeshika hivi, unatoa hivi hata watu waone bure. Heri ungekuwa na moyo safi. Hizo pesa zenye unakuja unatoa toa hapa, enda kulia maandazi. Maana hakuna mahali na kupeleka. Wanasemanga ati utoe ubarikiwe, si ndio? Na hautabarikiwa hata kama hujatengeneza moyo. Kuja toa kwa moyo safi. Useme hizi pesa, unatoka nyumbani unasema hizi pesa licha sina, lakini hizi pesa nazo lazima zijenge mwili wa Yesu Kristo. Na unakuja na moyo safi, unaweka kwa madhabahu na Mungu anasema, oh, mwanangu ametoa, barikiwa. Si kwamba unakuja unasema, ah, sasa nitakula hivi, watoto wamefukuza shule. Sasa kanisa pia inahesabu pesa. Nini nini na nini? Ah. Unaenda. Hakuna moyo wako. Moyo. Moyo. Ha. Walioinuliwa waliinuliwa kwa ajili ya moyo. Abrahamu aliinuliwa kwa ajili ya moyo. Mungu aliponena na yeye akamwambia, hey, Abrahamu, umepata mtoto Isaka, enda toa kuwa dhabihu. Abrahamu akachukua kuni na kisu akatoka na Isaka. Isaka akauliza njiani akasema, ai baba, kwa mwana kondoo wako wapi? Akasema, ah, mwana kondoo Mungu anajitwalia mwenyewe. Kumbe anaenda kuchinja Isaka. Alipofika huko Mungu alibadilisha akasema, hapana, haumchinji, akaleta mwana kondoo. Sasa wewe pia toa kwa moyo wako ndani ili Mungu akuinue. Wacha kutaka kujionyesha wakati hauonekani. Usitake kuonekana na mwanadamu, onekana na nani? Mungu. Na hao watu wenye wanajipendekezanga kanisani, wachunguze sana. Hao watu si wazuri. Hao watu si wazuri. Wanafanya watu wanavunjika mioyo hao. Mioyo yao ina mawe. Yaani ukifungua moyo wake, kama Mungu angeliweza kufungua moyo wa mtu, nikuje nipasue mama huyu tuone moyo, ungesema kweli huyu ndiye anasimamanga kanisa anaimba. Kweli huyu ndiye anaishi na mchungaji. Kwa sababu moyo ni mweusi. Ungelalamika useme, ah, kama hiyo ni kanisa, watu wana mioyo kama hiyo, siendi kanisa. Mioyo, moyo. Samueli wa kwanza, nisema nasoma vitabu 50. Samueli wa kwanza 16:4-7 inasema nini? Samueli wa kwanza 16:7.
Samueli wa kwanza 16:7. Lakini Bwana akamwambia Samueli,
Sasa Bwana akamwambia Samueli,
usimtazame uso wake
usitazame uso wake. Yaani Bwana anakuambia leo usitazame uso wa mtu.
wala urefu wa kimo
Ama usitazame venye niko mrefu hivi, utazame ana urefu kiasi gani.
kwa maana mimi nimekukataa.
Eti kwa sababu wewe unayeomba sana wewe umeshakataliwa. Hata kama mtu atakuangalia, mchungaji atakuangalia kwa macho aseme huyo ninataka awe deacon, na Mungu alikukataa, hakuna mahali unaenda. Anasema usitazame sura ama urefu wake, mimi nishamkataa. Sasa huenda wewe uuliza mwenzako, ni wewe ulikataliwa. Hata uwe kiongozi, muulize wewe ni kiongozi na ni wewe ulikataliwa kweli? Muulize. Umekataa kumuuliza. Aendelea, endelea.
Haangalii kama mwanadamu. Akitaka kukubariki, haangalii kama mwanadamu anavyoangalia, akakupima chini ulivyo, akaangalia urefu wako, akaangalia sura, akaangalia elimu ya kupe kasi. Bwana akitaka kuinua anakuinua tu. Malizia.
Maana wanadamu
Sasa angalia wewe. Wanadamu sidhani wanyama. Wanadamu wewe, mimi na wewe.
Maana wanadamu huitazama sura ya nje,
Wanadamu wanatazama sura, mavazi, jinsi umesukia, jinsi umesuka. Wewe umesuka tu, yani uko sawa, unapendeza, ukija kanisani unapendeza, lakini umetenda dhambi. Si ndio? Si mnasukanga hivyo ili mtazamwe na wanadamu? Eh? Si mseme mnasukanga mfanye nini? Mtazamwe na nani? Kama Mungu. Wanadamu. Na unajua ni dhambi. Wewe funika kichwa chako usikuja kanisani. Kwa sababu Biblia inasema hauruhusiwi kusuka, lakini umesuka kwa ajili ya neema ya Yesu Kristo. Iliposhuka ukasuka. Sasa funika ukija kanisani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ati mwanadamu anaangalia nini? Sura na mavazi. Venye nimesimama hapa ukaanza kuangalia kwanza, ukaangalia kichwa, ukaangalia amevaa tu t-shirt ya 50, akasema amevaa hii longi hata ameomba ni kubwa, hizi viatu sidhani ni za mtumba. Ukaangalia venye mwanadamu anafaa kuangalia. Lakini Mungu haangalii hivyo.
bali Bwana hutazama moyo.
Bwana anatazama moyo. Kaa chini. Umeona sasa nini Bwana anatazama? Ukitaka kuinuliwa Bwana anatazama nini? Nataka univumilie tu, nivumilie tu hata kama utatoka saa 10, nivumilie tu ili ujue utafanikiwa aje. Bwana anatazama nini? Moyo. Moyo wa mwanadamu. Je, moyo wako umenyoka mbele za Bwana? Moyo wako uko sawa? Hata ukijiita youth leader wa assembly, moyo wako uko sawa? Ama wewe ndio umebeba watu kwenye moyo wako? Ama wewe ndio una vikwazo kwenye moyo wako? Ama wewe ndio hauelewani hata na jirani? Ama wewe ndio hauelewani hata na mama mkwe? Bado wanaanganga mama mkwe ati wewe wakitaka tu wacha nipelekee kwa mama hii sukari. Ati wewe unajua tu unapenda mama bibi yako mkubwa huyu mpelekee. Mnaitaka mama mkwe ati bibi ya kijana mkubwa. So mnaita watu wa kitambo. Wazai, wa kitambo walikuwa na heshima bwana. Wazai. Ukipenda mama yako, sasa yeye amani na wewe hakuna. Hatengenezi moyo. Sasa je, ukitaka kufanikiwa, wacha uone venye utafanikiwa. Wafalme wa Pili 10:15 peke yake, 15 peke yake. Wafalme wa Pili 10:15 peke yake.
Wafalme wa Pili 10:15 inasema, alipotoka huko akamkuta Yehonadabu.
Sasa Bwana alitoka huko, Yesu akatoka huko, akakuja na akampata Yehonadabu amekuja kumlaki. Yaani wewe venye unaenda kukutanisha mgeni mwenye anakuja kwako. Yeah. Akafanya nini?
Akamsalimu akamwambia,
Akamsalimu mama hivi. Akamwambia nini?
Je, moyo wako umenyoka
Je, moyo wako umenyoka? Alimuuliza, je, moyo wako umenyoka? Wewe, moyo wako umenyoka?
kama moyo wangu ulivyo pamoja na moyo wako?
Ati umenyoka kama mzee. Moyo wako umenyoka. Uko sawa? Ama unapanga kushtaki jirani? Oh, haupangi kushtaki jirani. Mahindi ng'ombe yako ya jirani ilikuwa mahindi yako unapanga kumshtaki? Hapana, umemsamea. Ati je, moyo wako umenyoka chini moyo wangu ulivyo? Yaani kumaanisha kwamba moyo wa Yesu Kristo umenyoka. Maliza wewe.
Akajibu Yehonadabu,
Ona akamjibu akasema nini? Akasema nini?
ndiyo.
Akasema ndivyo. Akafanya nini sasa?
Yehu akamwambia, kama ndiyo, nipe mkono wako.
Ati akamwambia sasa, kama ndio moyo wako umenyoka nipe mkono wako. Akapeana. Akaambiwa nini?
Akampa Pamoja naye.
Yes. Akamuinua alipokuwa na gari, akamuinua kutoka chini, akamweka kwa gari, wakaketi pamoja. Kumbe ukinyosha moyo wako ndiko unainuliwa kutoka kwa sehemu ya chini na kuinuliwa juu. Kwa moyo ulionyoka. Soma tu aelewe hapo mahali. Hata alifanya nini? Alipomjibu alisema nini?
Yehu akamwambia, kama ndiyo, nipe mkono wako. Akampa mkono, akamkalisha pamoja naye garini.
Yes. Akamkalisha pamoja naye wapi? Garini. Yaani imagine alikuwa anatembea kwa mguu, lakini kwa ajili ya moyo safi ulionyoka akainuliwa na kukalishwa pamoja na yeye garini. Na wewe wadozo wakipita kwamba wanakumwagia tu maji. Sasa ungekuwa na moyo safi wangekuwa na kubeba na kupea lift. Lakini juu moyo ni mbaya, hawawezi wakakukalisha kwa gari la wenyewe. Yeye alimkalisha mwanadamu kwa gari, alimuinua. Kwa ajili alimuuliza moyo wako, je, moyo wako umenyoka jinsi moyo wangu ulivyo? Wewe moyo wako unakuja kanisani ukichoka no induranga mimonori basayo indure miboni wakiomba uwezi. Moyo wako umenyoka. Unakujanga unalia kila kitu. Mimi watu wengine wanabarikiwa, mimi sibarikiwi. Unataka ubarikiwe aje wakati moyo wako umejaa vikwazo? Unataka uinuliwe nini? Mungu pia huangalia anasema kweli, huyu mtu ikiwa na madharau hivi, nikimuinua akawa mchungaji atakuwaje? Huyu mtu akiwa na madharau hivi, nikimuinua akawa mwalimu atakuwaje? Na anasema potelea pale. Hata mchungaji akiomba, mchungaji anaomba na Mungu naye anasema, wewe mwanangu, ungejua huyo mtu haungemuombea. Mungu husema wewe ungejua huyo mtu unayeombea, ungejua venye akuombea, ungejua venye ako mwizi, ungejua venye ameroga watoto kwa area, ungejua venye ako kahaba, haungeombea yeye. Moyo nyosha moyo uinuliwe, wacha kulia kila siku. Unajua watu, mimi huanga naambia watu, ukiuliza basi hata kuambia unalialia kwa nini? Kila siku ukikuja ibada ya Jumapili unasema mimi wiki hii nimekuwa na magonjwa. Unakuja ibada ya Jumatatu unasema nimekuwa na mtoto mgonjwa. Ukikuja ibada ya Alhamisi kanisani unasema mume ni mgonjwa. Unakuja Ijumaa kesha unasema boma langu sijui. Wewe ushindwe. Unachosha watu. Mbona hujanyosha moyo wako? Una moyo wako ndio una kila kitu chako. Moyo wako ndio una uzima wako. Mbona usinyoshe upate uzima?
Amen. Amen.
Mwache kuchosha wachungaji kwa ombea ombea. Maana mimi huanga sipendi kuombewa kwa sababu nikikuja hapa kupiga magoti kuombewa, lazima niangalie moyo wangu. Kweli moyo wangu uko sawa? Mchungaji anaenda kuchoka bure ama anaenda kutafuta? Unajua anatafuta tu lawama bure. Mungu anasema sasa unaombea huyo mtu. Mungu pia anamlalamikia, unaombea huyo mtu kwa nini? Wakati mimi nimechosha Mungu na tena nakuja nasema Baba niombee. Ninalia hapo machozi, kumbe silii machozi kwa sababu ya moyo, ninalia shida. Umesikia bibi bwana anataka kuoa bibi mwingine. Na mwenyewe mdomo wako na barabarani. Bwana halali. Alafu ukisikia kando unakuja unasema ndoa yangu ninapiga magoti tuombe, uombewe nini? Kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ni kunyosha moyo, useme moyo wangu, umwambie mume wangu, kweli nini kimetokea? Sasa atakujibu. Unamwambia ai, nini kinatokea? Mbona inakuwa hivyo? Atakujibu. Lakini wewe mwenyewe anafika kwa nyumba, tunatoka kasi, unajua sisi watu wa kasi tunatokanga, unatoka kasi saa 1. Ukarudi nyumbani, tangu ung'ang'ane fedha zitoke watu walipwe, urudi nyumbani vile unarudi hata saa 1 saa 2. Pia unafikanga tu atarua wanawake, anatoka wanawake. Penye unafikanga tu sije mara amekuwa wapi. Ai, hata ukileta pesa ati umepeana pesa lakini bado hazitoshi. Wanasema wamepea wanawake. Ndugu zinakuanga hivi. Watu wa kasi ya kaya ya kung'ang'ana. Inakuanga hivyo. Sasa wewe mimi nikisema wewe nimechoka na wewe, unaanza kusema hey, Mungu unachosha mchungaji hapa akuombee. Tengeneza moyo wako na mdomo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ha. Mambo ya Nyakati ya mwisho. Mambo ya Nyakati 16:9 inasema nini?
Ama Nyakati wa Pili 16:9 inasema nini? Ai bwana. 16:9 wa pili 16:9. 16:9. Mambo ya Nyakati 16:9. Mambo ya Nyakati wa Pili
Mambo ya Nyakati ya Pili 19
16:9. 9.
16:9 inasema, kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia
Kwa maana macho ya Bwana venye wewe uko hapa inakimbia kimbia kila siku. Macho ya Bwana inakimbia kimbia.
ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao
Hii macho ya Bwana inakimbia kimbia ili ajionyeshe kuwa mwenye nguvu. Sasa kwa ajili ya wewe unayemwamini, unayemwabudu, macho yake iko radha inakimbia kimbia ili ajionyeshe ana nguvu, kwa kukubariki wewe, kwa kukuinua, kwa kukutakasa uwe sawa, ili wanadamu walio nyuma wasiomwamini wajue ni Mungu mwenye nguvu.
waliokamilika moyo kuelekea kwake.
Sasa inakimbia kimbia kwa waliokamilika moyo kuelekea wapi? Kuelekea kwake. Kaa chini. Macho ya Bwana iko tu hapa. Unaombanga Baba niangalie, hakuangalii, lakini iko tu hapa. Kwa sababu yeye anakimbia kimbia kuangalia walionyoka moyo wanaoelekea kwa nani? Kwake. Umeona? Ungekuwa umenyoka moyo haungekuwa umebarikiwa. Ungekuwa umenyoka tu moyo kweli, ungekuwa unaendelea kulia. Ungekuwa unakuja kutoa hapo ushuhuda wa shida. Yaani uliokoka, lakini venye ulikuwa duniani bado ulibaki tu hivyo. Venye ulikuwa unalia shida kwa soko, bado unalianga tu hivyo hivyo. Sasa Mungu anajionyesha mwenye nguvu kwa nini? Wapi? Na macho zake zinakimbia kimbia duniani ili ajionyeshe mwenye nguvu kwako wewe unayemkimbilia. Na lazima ajionyeshe mwenye nguvu kwa maana umemtumainia kwa kweli na haki. Haleluya. Amen. Sasa kuna uwezekano wa wewe kuinuliwa, na kuna uwezekano wa wewe Bwana kukujali zaidi, na kuna uwezekano wa wewe Mungu kukuangalia na kukutazama zaidi na kukupendelea. Amen. Amen. Maana ukiangalia wote walioinuliwa kama Yusufu walikuwa wenye mioyo safi. Ukiangalia waliotetewa kama Danieli katika tundu la simba alikuwa na moyo safi. Ukiangalia watu kama Shadraka na Meshaki na Abednego walikuwa wasafi, lakini sisi hatuokolewi kwa sababu ya moyo. Mungu awabariki sana Davy Amoh.